Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena katika kipindi chetu cha leo ambapo tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse kama hii ambayo nimeivaa hapa mnavyoiona.
Tutaanza pamoja kwa kukunja kitambaa chetu mara nne, na baada ya hapo tukishakunja mara nne, ukumbuke kuachia sehemu ya zipu, na tutakitoa kipande cha juu ambapo tutakwenda kukata vipande vyetu kwa ajili ya kipande cha mbele na cha nyuma tutakata baadaye. Tutachora mstari ambapo tutakapoanzia kuchukua vipimo. Tutaanza kupima vipimo vyetu vya wima ambapo tutatoa inchi 5 kwa sababu ni nguo ya kutoa inchi. Tutapima sehemu ya kwapa ambapo ni inchi 8. Baada ya hapo tutapima sehemu ya kifua ambapo ni 9.5. Tutapima chini ya maziwa ni inchi 12, sehemu ya tumbo ni inchi 16 na urefu wetu ni inchi 21. Tutanyosha mistari kwenye hizi alama ambazo tumeziweka.
Na hii ni sehemu ya kwapa. Tutaangalia kifua kinapoishia hapa ndo kwenye 8, halafu tutapima bega letu, bega ni 7.5 hapa. Kwa tutapima, tutanyosha mstari sehemu ya bega.
Halafu tutatengeneza kwapa kama ambavyo tumekuwa tukitengeneza kwapa video zilizopita.
Baada ya hapo tutapima darts palipo na inchi 4, palipo na inchi 4, palipo na inchi 4, palipo na inchi 4. Halafu hapa tutatoa nusu inchi kila upande. Kama maziwa ni makubwa toa inchi 1.5 mpaka inchi 2. Tutatoa nusu inchi, nusu inchi. Baada ya hapo utashusha kama nusu inchi pia. Halafu tutanyosha mstari hivi. Halafu tutaunga kwenye hizi darts zetu namna hii. Na baada ya hapo tutashuka hii sehemu. Baada ya hapo tutakuja tushuke huku.
Baada ya kupima darts zetu tutakuja huku sehemu ya shingo, tutaweka alama ambapo tutaweka inchi 3.
Alafu tutapima nusu ya hapa. Nusu ya hapa ni 2.25 ambayo iko hapa. Alafu tutaunganisha kutoka hapa kuja hii sehemu. Baada ya hapo hii sehemu kutoka kwenye kifua kuja chini ya maziwa tutapapima ambapo ni inchi 2.5. Alafu tena tutapima hiyo inchi 2.5 tutaipima kwa huku juu. Alafu inchi tulizotoa hapa nusu inchi tutakwenda kutoa huku pia. Tutatoa nusu inchi, tutatoa nusu inchi. Alafu tutaunga kuja hii sehemu. Baada ya hapo hii ni sehemu ya kwapa, tutakuja tupaunge kuja huku hii sehemu hivi. Na baada ya hapo tutatoka hapa tutakuja tupaunge huku. Unaona? Namna hiyo. Baada ya hapo tutapima kifua. Kifua ni inchi 8 iko hapa hapa. Alafu tutaongeza na hii inchi 1 ya darts. Tutaongeza inchi 1 ya darts, alafu tutapaunga. Tutakuja sehemu ya tumbo ambapo ni inchi 7, tutaongeza na darts inchi 1 hapa. Alafu tulopata hiyo hapo tutakuja tuiweke hapa. Alafu hapa tutapaunga, tutaunga namna hii, alafu tutashuka kuja hii sehemu. Baada ya hapo, kwa huku chini mimi nina 36, kwa hiyo itakuwa ni inchi ni 9 ilipo. 9 yetu iko hapa, lakini kama mnavyoona hapa tutapaunganisha kuja hii sehemu.
Baada ya hapo tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea kwenye kifua, tumbo na pia kwenye hipsi.
Baada ya kumaliza hivi, huku juu pia tutaongeza inchi ya kushonia. Kwa tutaongeza pia kama inchi 1 kwa ajili ya kushonia.
Hiyo nchi moja itakuja huku na pia tutakuja tuishushe hapa. Huku chini napo tutaongeza nchi ya kushonea. Kwa sababu hapa tumeongeza nchi moja, hiyo nchi moja tutairudisha huku juu. Kwa hiyo nchi moja yetu itarudi huku juu. Na baada ya hapo basi tukate.
Tutakata na sehemu ya dati, tutafata chaki tulioichora, kwa tutapachanisha hizi darts.
Baada ya kuachanisha hivyo, tutakichukua hiki kingine hiki cha juu. Mkumbuke hapa imepita kwa hapa, kwa hiyo pia tutapaachanisha hii sehemu. Kwa hiyo hiki pia kitatumika. Vipande vyetu vya mbele vitakuwa hivi, ambapo hiki kitakaa hapa na hiki kitakaa hapa na hiki hapa kitakuja kikae hapa. Baada ya kushona kila kitu, patakuja pawe hivi.
Hichi ndicho kipande chetu cha nyuma ambako huku tutakwenda kuachia nafasi ya zipu. Utaachia nafasi ya zipu utakayopenda, kama ni nchi mbili ama nchi moja ni sawa kulingana na kitambaa ulichonacho.
Alafu vipimo vyetu tutaanza kuvichukua hii sehemu. Tutapandisha inchi 5. Tutapima sehemu ya kwapa, sehemu ya kifua, chini ya maziwa, sehemu ya tumbo na urefu wa nguo yetu.
Tutapima bega ambapo ni 7.5, tutaweka alama, halafu tutashusha mstari kushuka kuja sehemu ya kwapa. Halafu tutapima sehemu ya kifua ambapo ni inchi 8, kwa hiyo inapoishia 8 tutatengeneza kwapa letu. Tutaweka alama inchi 4 kwa ajili ya darts. Halafu kwa hapa tutatoa nusu inchi kila upande, huku nusu inchi na huku nusu inchi, na baada ya hapo tutaunga kuja huku juu.
Na hapa tutashusha namna hii. Baada ya hapo tutapima kifua ni inchi 8, kwa tutaweka alama palipo na inchi 8. Halafu tumbo ni inchi 7, tutaweka alama palipo na inchi 7. Alafu tutakuja tuunge kutoka kwenye kifua kuja sehemu ya tumbo. Halafu kwa chini ni inchi 9 hapa. Kwa hiyo tutakuja tuunge tena mpaka hii sehemu namna hiyo. Baada ya hapo tutaongeza nchi ya kushonea. Hapa hivi kuna inchi 1, kwa hiyo tutaweka inchi 1 ya darts na inchi 1 nyingine ya kushonea. Halafu huku tutaweka inchi 1. Baada ya hapo tutaunganisha. Angalia nusu ya hapa. Hapo tumesema ni kwenye 2 na robo. 2 na robo hii hapa. Tutanyoosha kuja huku namna hiyo. Huku kwenye zipu pia tutapapunguza, kwa sababu sehemu ya zipu mgongo wa mtu sio mkubwa, kwa utapunguza kama robo tatu hapa. Alafu tutakuja tuunge kuja huku juu namna hiyo. Alafu tutapima sehemu ya zipu ambapo tutaweka inchi 1 na nusu, inchi 1 na nusu. Kwa nyuma hatutapunguza huku kwa sababu huku hakuna manyonyo, kwa hiyo hatugusi chochote. Kifuatacho tutaongeza huku inchi 1 ya kushonea namna hiyo, na baada ya hapo tutaanza kukata. Ana.
Hapa sasa vipande vyetu vitakuwa hivi, vitakuwa namna hii. Kwa hiyo tutaanza kushona. Tutaanza kwa kukatia laini
Baada ya kukatia laini, vipande vyetu vya nyuma vitaonekana hivi. Kwa hiyo vipande vyetu vya nyuma tutakwenda kuviunga kwa pamoja. Tutakwenda kuunga hii sehemu, tutaunga na huyu mwenzie, lakini ukumbuke kitambaa utaunga peke yake na laini utaunga peke yake, na huku pia tutakwenda kupaunga. Na vipande vyetu vya mbele ni hivi hapa, ambapo hiki ni cha pembeni na hiki pia ni cha pembeni.
na hiki hapa. Hiki sijakikatia laini, nimekikatia lesi, ambapo hii lesi itakuwa kwa nje na hii ndani itakuwa kama laini. Kwa hiyo tutakwenda kuvishona hivi kwa pamoja vyote, na baada ya hapo, kwa hiyo hapa tutakwenda kuviunga, itoka na itoka na itoka. Kwa hiyo tutakachokwenda kukifanya hapa ni kuunga. Tutakwenda kuunga hii kitu, tutaunga kuanzia hapa, tutaunga hapa, tutaunga mpaka hapa, alafu tena na hii tutaunga pia kutoka hapa, tutaunga mpaka hapa. Baada ya kuunga hiki nacho pia tutakuja tukiunge kwa hapa. Kwa hiyo nacho tutakiunga, tutaunga kote mpaka kitakapoishia, na huku tutakiunga mpaka kitakapoishia. Halafu na line pia tutafanya hivyo, tutaunga huku pembeni, tutaziunga huku pembeni, halafu hiki pia tutakuja tukiunge hapa,
Baada ya kuunga, hiki ni kipande cha nyuma na hiki pia ni kipande cha nyuma.
na laini zake ni hizi hapa, hizi hapa. Kwa hivi vipande vya nyuma tutakwenda kuviunga namna hii. Utaunga sehemu yote yote mpaka hapa, utaachia hapa kwa sababu tutakuja tuweke mkono, na huku pia tutafanya hivyo, tutaunga kote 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 kote, tutaachia hapa. Na kwa vipande vya mbele hiki hapa na hii ndo line, unaweza kuona hii tumeigeuza ili ambapo tukiweka hapa, tukija kushona hapa, pakija kugeuka namna hii, pakija kugeuka namna hii, hii sehemu ije iwe hivi. Kwa hiyo hii rangi itaonekana hapa. Kwa hiyo sasa tuende tukapashone pia hapa. Tutashona kote huku na huku chini na huku pembeni na huku pembeni, tutaachia hapa.
Okay, baada ya kushona tugeuze. Baada ya kugeuza patakuwa hivi kama mnavyoona hapa.
Tutavitoa na vya nyuma. Kwa hiyo hivi ni vya nyuma kama vinavyoonekana hapa. Hivi ni vya nyuma, hivi vyote. Halafu hiki ndo cha mbele.
Tutatengeneza mikono yetu ya juu. Tutakunja mara nne kama ninavyoonyesha hapa. Tukishakunja mara nne kama hivi, tutakunja tena. Tutapima inchi 3.5 ambao ndio upana wa mikono yetu ya juu. Baada ya hapo tutakata.
Tumeweka usawa wa 3.5, halafu tutapima inchi 6 kwa sababu tumetoa inchi 5, basi tutapima 6. Hii inchi moja itakuwa ni kwa ajili ya kushonea. Hapa viko viwili, hiki hapa cha kwanza na hiki hapa ni cha pili. Kwa hiyo utakishona kwa huku, utakishona. Baada ya hapo, hii ndo nguo yetu, utakwenda kuweka kwa hapa.
Yaani utafumua humu ndani, utapafumua kidogo, halafu kwa sababu
Upana wa shingo yetu hii utakuwa ni inchi 4. Kwa utapima inchi 4 inapoishia. Kama hapa inchi 4 inaishia hapa, kwa tutaweka alama kwenye inchi 4.
Kwa hiyo hii sehemu ndio sehemu tutakayoweka huu mkono. Kwa tutaweka huu mkono na huku pia tutafumua, tutaweka huu mkono.
Kwa hiyo kama mnavyoweza kuona hapa, hii mikanda yetu tumeichomeka kwa ndani, mnaweza kuona kwa ndani panavyoonekana. Kwa kipande cha mbele pataonekana hivi, na kwa kipande cha nyuma pia tumepachika kama mnavyoona hapa. Tumepima sehemu ya shingo ambayo ni inchi 4, kisha tukaweka hivi vipande kama ambavyo tumefanya kipande cha mbele. Kwa hiyo baada ya hapa, hatua itakayofuata tutakwenda kuunga pembeni kutumia nchi ambazo utakuwa umeziweka wewe. Kwa hiyo tutageuza kwa ndani, tukishageuza kwa ndani utakipanga vizuri, na baada ya hapo utashona pembeni. Baada ya kuunga pembeni, unaweza ukaona blouse yetu inavyoonekana. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kuweka zipu. Baada ya kuweka zipu, hatua inayofuata tutakwenda kupachika mkono. Hapo chini kuna linki jinsi ya kutengeneza mkono wa blouse hii. Baada ya kupachika mkono, tutakwenda kujaribisha blouse yetu tuone itakavyoonekana. Tutakwenda kupachika huu mkono ambao tayari tumeshaushona.
Kwa hiyo utakachokwenda ukifanya, naona hii sehemu hii hapa, tutakwenda kuunga na hapa, kwa tutakwenda kuunga hapa, tutashona mpaka hapa, alafu tena tutaanzia hapa katikati, tutashona mpaka hapa tena, na upande mwingine tutafanya hivyo.
Baada ya kupachika mkono, sehemu ya mkono pataonekana hivi. Kwa hiyo blouse yetu imeshakamilika. Kifuatacho tutaijaribishia tuone inavyoonekana. Na baada ya kupachika mkono, blouse yetu itaonekana hivi kama mnavyoiona hapa. Kama kuna swali lolote, hujaelewa sehemu yoyote, tafadhali usisite kuuliza, uliza, mimi nipo kwa ajili yako.